Hivi unafahamu kwamba Marekani inaendelea na mchakato wake wa kutengeneza vibaraka wengi zaidi duniani ambao watachukua nyadhifa katika mataifa mbalimbali ili watakapochukua madaraka waendane na sera zao? Leo namzungumzia kibaraka kutoka pale Iran, anaitwa Reza Pahlavi, kibaraka wa Magharibi anayesubiri kukabidhiwa Iran, yeye ndo aiongoze kifalme. Inaweza kuulizwa, je, Reza Pahlavi akichukua madaraka pale Iran itakuwa ni mwisho wa Jamhuri ya Kiislamu? Katika kanda ya Mashariki ya Kati ambapo siasa na maslahi ya mataifa makubwa hupishana, jina la Reza Pahlavi limeendelea kutajwa si kama mwanasiasa wa kawaida, bali kama mradi wa muda mrefu wa mataifa ya Magharibi. Huyu ni mtoto wa kiume wa Shah wa mwisho wa Iran ambaye tangu mwaka 1979 amekuwa akiishi uhamishoni, akijipanga na kusubiri wakati mwafaka wa kurejea madarakani kwa msaada wa Marekani pamoja na Israel. Reza Pahlavi alizaliwa mnamo Oktoba 31 mwaka 1960 mjini Tehran. Yeye ni mtoto wa kwanza wa kiume wa Mohammad Reza Pahlavi, Shah wa Iran, na mke wake wa tatu Empress Farah Diba. Tangu kuzaliwa kwake, maisha ya Reza yaligubikwa na anasa na maandalizi ya kuwa mrithi wa kiti cha enzi. Hata hivyo, utawala wa baba yake haukuwa wa ridhaa ya wananchi pekee, bali uliimarishwa na mapinduzi ya kijeshi yaliyofadhiliwa na CIA ya Marekani na M16, yani Military Intelligence Section 6 ya Uingereza mwaka 1953 yaliyomwondoa waziri mkuu mzalendo Mohamed Mossadegh. Kwa mantiki hiyo, Reza alikulia katika mazingira ambapo utawala wa familia yake ulitegemea zaidi uungwaji mkono wa Washington kuliko ridhaa ya mitaa ya Tehran. Maisha ya Reza Pahlavi kwa macho ya nyama tu alikuwa anaonekana kabisa anachukua sera za kimagharibi. Kwanza alisoma katika shule maalum ya kijeshi nchini Iran kabla ya kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya mafunzo zaidi. Na baada tu ya mapinduzi ya Iran alihitimu shahada ya sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha Southern California huko nchini Marekani. Ujana wa Reza ulikatishwa ghafla tu mara baada ya mapinduzi ya Kiislamu mwaka 1979. Akiwa na umri wa miaka 17 pekee, alilazimika kutoroka nchi pamoja na familia yake, huku wananchi wa Irani wakipiga kelele dhidi ya utawala wa baba yake uliotajwa kuwa wa kidikteta na kibaraka wa Marekani. Ilipofika mwaka 1986, Reza Pahlavi alimuoa Yasmin Etemad Amini, mwanasheria wa zamani aliyekuwa akiishi uhamishoni nchini Marekani. Wawili hao walijaliwa watoto watatu wa kike, Noor Pahlavi, Iman Pahlavi pamoja na Farah Pahlavi. Ingawa anajitangaza kama yeye ndiye mtetezi wa demokrasia, lakini maisha yake ya kifahari huko Potomac, Maryland yamekuwa yakizua maswali kuhusu chanzo cha utajiri wake, huku wengine wakidai kuwa ni sehemu ya mabilioni ya dola ambayo familia ya Pahlavi iliondoka nayo kutoka katika hazina ya taifa la Iran. Kwa miongo minne, Reza Pahlavi amekuwa ni leader in waiting, yani kiongozi anayesubiri. Tofauti na viongozi wa mapinduzi ya kweli, Pahlavi anategemea mkakati wa regime change unaochochewa na mataifa ya nje. Ukitazama kwa ukaribu, Reza Pahlavi amekuwa ni mgeni wa mara kwa mara katika majengo ya utawala wa Marekani. Amekuwa akishawishi vikwazo vya kiuchumi dhidi ya nchi yake mwenyewe ambayo ni Iran, hatua ambayo imekuwa ikiwaumiza wananchi wa kawaida, lakini ikitajwa na wafuasi wake kama njia ya kudhoofisha utawala wa sasa. Anatazamwa na Pentagon kama chaguo salama na la kistaarabu ambalo litalinda mafuta ya Iran kwa maslahi ya Marekani na kuzuia ushawishi wa Urusi pamoja na China katika Ghuba ya Uajemi. Katika kile kilichoshangaza ulimwengu wa Kiislamu mnamo mwaka 2023, Reza Pahlavi alifanya ziara ya kihistoria nchini Israel. Alikutana na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kutoa heshima katika ukuta wa maombolezo. Na ziara hii ilithibitisha kile wakosoaji wake walichokisema kwamba yeye ni chombo cha Israel katika mpango wa kudhoofisha mfumo wa ulinzi wa Iran. Pahlavi anajipitisha kama kiongozi atakayerudisha mkataba wa Cyrus na Israel, akiahidi amani itakayonufaisha Tel Aviv zaidi ya Teheran. Pahlavi mpaka sasa hajaingia vitani physical na bunduki mkononi, Lakini anaongeza kile kinachoitwa digital and diplomatic welfare kupitia vyombo vya habari kama Iran International ambavyo vinadaiwa kufadhiliwa na washirika wa Magharibi pamoja na Saudia. Kupitia vyombo hivi amekuwa akichochea maandamano ndani ya Iran, mfano yale ya Woman Life Freedom. Ni yeye ndo alichochea. Matarajio yake makubwa ya kuwa kiongozi yanategemea zaidi kuanguka kwa utawala wa Ayatollah kupitia mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya miundombinu ya nyuklia ya Iran. Sasa iko hivi, mapinduzi ya ndani yatakayopelekea utupu wa madaraka katika taifa la Iran, yani power vacuum. Hapo ndipo ambapo yeye ataletwa na ndege za magharibi kama mwokozi wa taifa la Iran. Na huo ndio mpango wake. Reza Pahlavi hayuko peke yake, anaungwa mkono na mtandao mpana wa watu na taasisi zenye maslahi ya kisiasa. Mfano neoconservative wa Marekani, waasisi wenye msimamo mkali chini ya Marekani ambao wanaamini katika kutumia nguvu ya kijeshi kubadilisha tawala za Mashariki ya Kati. Mfano mwingine ni lobby groups za Israel. Mashirika kama AIPAC yanamuona kama njia pekee ya kuifuta Iran kwenye orodha ya maadui wa Israel. Lakini pia kuna Wairani wanaoishi uhamishoni, yani diaspora, ambao ni matajiri wengi wa Kiirani wanaoishi Los Angeles, ambao wanajiita Tehran Angeles, ambao wanatamani kurudi katika enzi za anasa ambazo walizifanya katika kipindi cha utawala wa Shah. Ukiachilia mbali mashirika hayo, lakini pia yako mashirika ya kijasusi yanayomtumia Pahlavi kama chanzo cha habari na kama alama ya kuunganisha upinzani uliogawanyika. Wengi bado wanahoji, je, Pahlavi ni kiongozi wa kweli au ni kivuli cha kihistoria? Ingawa Reza Pahlavi anajipambanua kama kiongozi wa kidemokrasia, lakini ukweli unabaki kuwa misingi ya nguvu yake haijajengwa ndani ya Iran, bali katika kumbi za mikutano huko Washington pamoja na Tel Aviv huko Israel. Kwa wazalendo wengi wa Iran wanamtazama kama kibaraka anayetafuta kurudisha utawala wa kifalme uliopitwa na wakati kwa gharama ya uhuru wa taifa. Na ikiwa Marekani pamoja na Israel wakafanikiwa katika mpango wao wa kuipindua Iran, basi Reza Pahlavi anasubiri mlango huo ili awe kiongozi wa Iran. Lakini swali kubwa linabaki, je, wananchi wa Iran watakubali kiongozi anayekuja na baraka za mataifa ambayo yaliiwekea nchi hiyo vikwazo kwa miongo minne? Au historia itajirudia kwa yeye kubaki kuwa mfalme asiye na mfalme? Ama hakika huyu ndiye Reza Pahlavi. Kwa stori nyingi nyingine kama hizi unaweza kufuatilia pale Facebook, unaweza ukaandika tu Mjue Zaidi Archive, utapata stori nyingi zaidi. Mimi ni Adili Constantino, sina la ziada kwa leo. Endelea kusubscribe Street Report kwa ripoti zaidi.